Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada ipo karibu nanyi kuwaletea masomo mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota na maumbile. Karibu katika utabiri wetu wa nyota siku ya Jumatatu tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2025. Tukianza na nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, siku hii inaleta msukumo wa kuanza upya. Usiogope kuchukua hatua. Tukitazama kwenye upande wa afya, uchovu wa akili unaweza kujitokeza. Jipe muda wa kupumzika na ikibidi tafuta mtu wa kushauriana naye. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, mawasiliano ya kweli yatasaidia kuelewana vyema kati yako na mwenzako. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, fursa mpya kazini zitaonekana na kujitokeza mbele yako. Inaweza kuwa ukatakiwa kuwa kiongozi au kupewa fursa mpya. Katika siku ya leo ya Jumatatu, rangi yako ya bahati ni rangi nyekundu. Manukato unayopaswa kutumia siku ya leo ni aludi. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni udi rozi mwekundu. Na ushauri wetu wa kinyota, anza wiki hii kwa kujituma bila kurahisisha mambo. Tukitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, mambo yako ya kifamilia yanakuhitaji sana. Usiyapuuze, yape nafasi. Tukitazama kwenye upande wa afya, unashauriwa kufanya mazoezi ya viungo ili kuweka sawa mwili wako. Tukitazama kwenye upande wa mahusiano na mapenzi, utulivu unahitajika. Epuka kutokuelewana kwa misingi ya kufatisha wivu. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, usikubali ahadi zilizotupu au ahadi hewa. Tafuta uthibitisho au uhakika. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumatatu ni rangi ya damu ya mzee. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni manukato ya vanila. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni mrehani. Na ushauri wa kinyota, subira ndiyo funguo ya mafanikio yako. Tukitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha, mawazo mengi yanaweza kukusumbua katika siku ya leo. Kuwa makini na uhakikishe unafuatisha ratiba uliyojiwekea. Tukitazama kwenye upande wa afya, leo unashauriwa kuviepuka vyakula vyenye sukari nyingi. Tukitazama kwenye upande wa mahusiano na mapenzi, jaribu kusikiliza zaidi kuliko kuwa muongeaji. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, habari njema kuhusu fedha au mafanikio zitakufikia leo. Katika siku ya leo ya Jumatatu, rangi yako ya bahati ni rangi ya bluu bahari. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni jasmine. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni kachiri. Na ushauri wetu wa kinyota, tunza nguvu zako kwa kufuata yale mambo ya muhimu pekee. Tukitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa, moyo wako utasumbuliwa na kumbukumbu zilizopita. Tulia, achana nazo na tengeneza fikra mpya za sasa. Tukitazama kwenye upande wa afya, maumivu ya kichwa yanaletwa na msongo wa mawazo. Pumzika. Tukitazama kwenye upande wa mahusiano na mapenzi, utakutana na mtu wa zamani. Hakikisha unakuwa makini na hisia zako, usije kuingia kwenye mtego wake. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, kuna mabadiliko yatakuja, kuwa tayari. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumatatu ni rangi ya kijani. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni manukato ya rose. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni udi wa sandali. Na ushauri wetu wa kinyota, pokea mabadiliko kwa moyo mmoja. Tukitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba, nguvu ya uongozi iliyo ndani yako itaonekana dhahiri na kuthibitika mbele za watu. Tukitazama kwenye upande wa afya, jitunze. Lishe bora inahitajika na unapaswa kuzingatia. Tukitazama kwenye upande wa mahusiano na mapenzi, uaminifu na uwazi vitakuza na kuimarisha mahusiano yako.
Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, utasifiwa kwa ubora wa kazi zako. Endelea kujituma. Katika siku ya leo ya Jumatatu, rangi yako ya bahati ni rangi ya goldi. Manukato unaofaa kutumia ni ylang. Mafusho unaofaa kutumia siku ya leo ni majani ya mkunazi. Na ushauri wetu wa kinyota, usikubali sifa zikukwamishe. Endelea kuwa mnyenyekevu. Tukitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mashuke. Wewe mwenye nyota ya mashuke, leo ni siku ya kupanga vizuri bajeti yako na kuweka ratiba zako sawa. Tukitazama kwenye upande wa afya, mafuta ya asili yatakusaidia kuboresha ngozi yako. Tukitazama kwenye upande wa mahusiano na mapenzi, utapata ujumbe wa faraja kutoka kwa mpendwa wako. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, jihadhari na matumizi yasiyo ya lazima. Katika siku ya leo ya Jumatatu, rangi yako ya bahati ni rangi ya njano. Manukato unaofaa kutumia siku ya leo ni manukato aina ya lavenda. Mafusho unaofaa kutumia ni majani ya hina. Ushauri wetu wa kinyota, fanya kila kitu kwa utaratibu, usikengeuke. Tukitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mizani. Wewe mwenye nyota ya mizani utaambiwa siri ya muhimu sana leo. Itunze na utumie busara na hekima. Tukitazama kwenye upande wa afya, jitahidi kupata usingizi wa kutosha, unahitaji kupumzisha kichwa chako. Tukitazama kwenye upande wa mahusiano na mapenzi, mahusiano yako ya muda mrefu yanaweza kuimarika kwa busara zako na hekima zako utakazozionyesha leo. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, kuna watu watakukimbilia wakihitaji msaada wako. Kama huwezi kutumia nguvu zako kuwasaidia, wape japo neno la ushauri, iwe kazini au kwenye biashara yako. Katika siku leo ya Jumatatu, rangi yako ya bahati ni rangi ya goldi. Katika siku leo ya Jumatatu, rangi yako ya bahati ni rangi ya silver. Manukato unaofaa kutumia siku ya leo ni rose. Mafusho unaofaa kutumia siku ya leo ni unga wa mdalasini. Ushauri wa kinyota katika siku ya leo, sio kila jambo linahitaji jibu. Kuna muda kimya chako kina mshindo. Tukitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya nge. Wewe mwenye nyota ya nge utajikuta kwenye maamuzi mazito na mgongano wa mawazo. Chagua jibu moja kwa kufuata hisia zako. Tukitazama kwenye upande wa afya, tiba mbadala ndiyo suluhisho la matatizo yako na manufaa makubwa kwako. Tukitazama kwenye upande wa mahusiano na mapenzi, wivu usiokuwa na msingi unaweza kukuvurugia mambo yako. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, usimamizi mzuri katika kuchunga wakati ndiyo sababu ya kukuinua na kukufanya kuwa mkubwa zaidi. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumatatu ni rangi ya zambarau. Manukato unaofaa kutumia siku ya leo ni ambari. Mafusho unaofaa kutumia siku ya leo ni majani ya mrehani. Ushauri wetu wa kinyota, fanya mambo kwa kutanguliza hekima na busara, usikurupuke. Tukitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mshale. Wewe mwenye nyota ya mshale, mtazamo chanya ndiyo utakaokufungulia milango ya mafanikio yako. Tukitazama kwenye upande wa afya, unashauriwa kufanya mazoezi mepesi, ikibidi hata kutembea umbali mrefu. Tukitazama kwenye upande wa mahusiano na mapenzi, jaribu kuwa mbunifu kwa kuonyesha vitu vipya mbele ya mwenzako. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, fursa ya kujifunza kitu kipya inakujia. Chukua maarifa, yatakusaidia katika siku zijazo. Katika siku leo ya Jumatatu, rangi yako ya bahati ni rangi nyekundu. Manukato unaofaa kutumia siku ya leo ni jasmine. Mafusho unaofaa kutumia siku ya leo ni majani ya sage. Ushauri wetu wa kinyota, jifunze kila siku, tafuta maarifa mapya. Elimu ndiyo silaha ya mafanikio yako. Tukitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi, leo unaweza kukutana na mtu atakayebadili mwelekeo wako kimtazamo kiuchumi, kijamii na kadhalika. Tukitazama kwenye upande wa afya, epuka msongo wa mawazo kwa kufanya mazoezi na kujichanganya. Tukitazama kwenye upande wa mahusiano na mapenzi, unaweza kurekebisha uhusiano wako uliotetereka kwa kuwaza na kuwazua juu ya njia sahihi ya kutatua. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, fursa ya biashara ndogo ipo. Chunguza kwa makini, licha ya udogo wa biashara hiyo, faida kubwa itapatikana ndani yake. Katika siku leo ya Jumatatu, rangi yako ya bahati ni rangi ya orange. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni vetiver. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni mchanganyiko wa kachiri, kashikashi maua na maua ya waridi. Ushauri wetu wa kinyota, fata dhamira yako bila kuyumbishwa. Tukitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo, mawazo yako ya ubunifu yatakusaidia sana leo. Tukitazama kwenye upande wa afya, unashauriwa kupumzika zaidi, hususan kwenye nyakati za usiku. Tukitazama kwenye upande wa mahusiano na mapenzi, tafuta muda wa kipekee wa kuwa karibu na mwenza wako. Kuna muda anakuhitaji licha ya ubize wako. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, leo atakayekujia kwa kuhitaji ushirikiano mpokee, atakurahisishia mambo yako na kuleta mafanikio. Katika siku leo ya Jumatatu, rangi yako ya bahati ni rangi ya cream. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni miski. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni udi aina ya frankincense. Na ushauri wetu wa kinyota, usiogope kufanya mambo kwa utofauti. Hapo ndipo nguvu yako ilipo. Tukitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota zote za maumbile, na hii ni nyota ya mwisho, nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki, hisia zako zitakupeleka mbali zaidi. Kuwa makini katika maamuzi. Tukitazama kwenye upande wa afya, jitahidi kutafuta hewa safi, kukaa sehemu tulivu na kunywa maji kwa wingi. Tukitazama kwenye upande wa mahusiano na mapenzi, furaha kubwa inakujia, na furaha hiyo itazaliwa kwa kupitia maneno yako mazuri na matamu. Tengeneza kauli zako. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, fanya tathmini ya miradi yako ya awali. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo Jumatatu ni rangi nyeupe. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni sandalwood, na mafusho yako unayofaa kutumia siku ya leo ni ubani zuhura. Ushauri wetu wa kinyota, isikilize sauti iliyo ndani yako kabla ya kufanya maamuzi. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, tumefikia ukomo wa utabiri katika siku ya leo ya Jumatatu, na kushukuru kwa kutenga muda wako kunisikiliza. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.